Kufanya, unaweza kutenda yale makubwa, unaweza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi kizuri hiki ambacho umekuwa mkinifuatilia mfululizo wa masomo ambayo nimekuwa nikiyatoa katika mtandao wa YouTube. Namshukuru Mungu amenipa nafasi ya kuandika kitabu kinachosema Zijue Sababu 30 za Kuishiwa Nguvu za Kiroho, dalili zake na jinsi gani ya kujikwamua. Ninakuomba mara nimalizapo, Mungu akikupa neema, hakikisha unapata kitabu, lakini nimeamua kuwapa na wengine ambao mnaweza msikipate hichi kitabu. Mungu awasaidie kabisa mfanikiwe. Sasa nitadondosha pointi moja angalau uweze kupokea kitu kidogo hata kama hicho kitabu huna. Leo nataka nizungumze kitu kimoja kwamba sababu nyingine ya kuishiwa nguvu za kiroho ni kuteka utukufu wa Mungu. Narudia, kuteka utukufu wa Mungu au kuchukua utukufu wa Mungu mara tu unaporuhusu ushuke. Vitu hivi ni vya msingi sana kuvijua kama wewe mtumishi wa Mungu ambaye unaendelea na huduma. Wewe unaweza kuwa unatumika sehemu, na unapotumika mara nyingi, baada ya kutumika, zao la kutumika, utukufu wa Mungu huwa unashuka. Mfano, umeenda kutumika sehemu, watu wameponywa, umeenda kutumika sehemu, watu wamefunguliwa, utukufu wa Mungu unashuka. Hatimaye sasa unaposhuka lazima zitoke sifa. Sifa inaweza ikawa ni sifa kwako au sifa kwa mtu yeyote kwamba aisee, yule mtu ni mtu yuko hivi na hivi. Usipokuwa makini, mtumishi wa Mungu, utukufu wa Mungu ukishuka na ukauchukua wewe badala ya kurudishwa kwa Mungu, hatimaye huduma yako inaweza ikaishiwa kiwango, lakini pia inaweza ikaishiwa nguvu, maana nguvu ndio itakusaidia wewe kuendelea na maisha baadaye ya huduma. Lakini pia ikifika hatua mpaka ukaanza kusema bila mimi huduma haiwezi kwenda, bila mimi hiki kikundi cha sifa na kuabudu hakiwezi kusimama, bila mimi sijui huduma ikoje, mimi siwezi, bila mimi hiki kitu hakiwezi kusimama, bila mimi kwaya hii haiwezi kusimama, bila mimi mara hii sijui hiki chama hakiwezi kusimama, bila mimi hii ofisi haiwezi kusimama, bila mimi. Ukiwa na ile hali ya bila mimi, ujue kabisa umechukua utukufu wa Mungu. Na Mungu anaweza kukutumia wewe kufanya vitu vingi. Anakutumia wewe, ni chombo. Tambua hilo kitu kama mtumishi wa Mungu. Ukisoma vizuri katika ile Isaya 42 mstari wa 8, Isaya 42 mstari wa 8 unasema hivi: mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitawapa mtu mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Hilo ndio neno la Bwana kwamba yeye ni Mungu, utukufu wangu hawezi kumpa. Yaani he cannot share his glory to anyone. Hawezi kushare, hawezi kumpa mtu utukufu wake mwingine. Hicho ndicho kitu ambacho kilimtokea shetani. Sababu ya shetani kurushwa huku chini, anataka kuchukua utukufu wa Mungu. Kwa mtumishi wa Mungu unapotumika, elewa kwamba wewe unatumika kama chombo na utukufu unabidi urudi kwa yeye aliyekuweka pale kama chombo. Kitu kingine cha msingi ukisoma katika ile Yeremia sura ya 9, ukisoma vizuri katika Yeremia sura ya 9 utaona kuna mstari mwingine, mstari wa 23 anasema hivi: Bwana anasema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifu na ajisifu kwa sababu hii, kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana, nitendee wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Mungu ndiye anapenda hayo. Bwana asifiwe. Mungu akukumbuke sana mtumishi wa Mungu, unapoendelea kuhudumu, unapoendelea kutumika, usisahau vitu vya msingi kama hivyo. Ili neno la Bwana. Tukutane tena katika sehemu nyingine ambayo itafuata, nitakudondoshea tena pointi nyingine, lakini kitabu hiki usikikose. Amina. Unaweza kufanya,